Challenge katika hiko ambacho wanakihitaji.
Yanga watachukua ubingwa.
Kwa nini?
Na kwa sababu naangalia uchezaji wao. Yanga inakuwa inajituma kuliko timu zote. Yaani inaongeza kujituma. Lakini kujituma kwao wanapokwenda kukabiliwa na mechi waliotumia nguvu sana inawacheleweshwa kurudi kwenye recovery yao, kurudi katika hali zao za kawaida. Ndio mechi iliyowaponza walicheza na Ibenge wakiwa wametumia nguvu kubwa. Kwa hiyo ndani ya siku 7 hawakuwa wamerudi kwenye hali yao. Alafu na kocha alifanya makosa kumweka Pacome nje. Kwa hiyo ndio kilichowakumba. Unajua katika timu ile Pacome ndio engine. Sasa ukikosa engine ya Pacome lazima anatengeneza pasi, anatengeneza mpira, kwa sababu akipata mpira kwanza anaweza kuumiliki alafu anawapa wenzake. Kwa hiyo Yanga bado na wasiwasi na watakuwa bingwa. Na uhakika wasipokuwa mabingwa Simba atakuwa bingwa. Ni timu mbili tu ndio kwenye kuonyesha, si Azam. Azam yuko likizo. Vitu viwili. Mimi nishawaambia toka awali kwamba mimi waga simhofii binadamu, namhofia Mwenyezi Mungu. Simsifii binadamu, nitamsifia Mwenyezi Mungu kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu tunapozungumza ni kwa nini nikasema Yanga anakuwa bingwa. Hujaniuliza hilo kwa sababu gani? Sababu ni kwamba Simba ina wachezaji wazuri kuliko Yanga. Ila wachezaji wa Simba au na kocha wa Simba hawajitumi sana kutoa jasho kama wa Yanga. Wa Yanga wanatoa jasho, wanajituma zaidi. Wa Simba wanaojituma zaidi ni Kibu Dennis, Ateba na Mpanzu. Hawa wanatoa jasho zaidi. Kwa hiyo kwa wachezaji wote wangekuwa wanatoa jasho kama wale, Simba ingekuwa ni tishio. Alafu na sabu ya kocha wa Simba waga mimi inanichanganya. Anaweza akafanya sabu, akaanzisha kikosi kizuri, akafanya sabu, nikasema balaa. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo navyokuwa na wasiwasi navyo. Lakini Tabora wastaraji kwamba wakawafunga Yanga alafu wakaifunga Simba ni kitu ambacho hakipo na hakitowezekana. Jumatatu nitafika hapa na kuwakataza kabisa. Narudia tena, Tabora kuwafunga Yanga, kuwafunga Azam, wastaraji kwamba wataifunga Simba, hiyo kitu hakipo.
Kocha Mwenda, wewe umesomea ukocha, kwani kinachoamua mchezo ni mbinu za kocha kwa wachezaji ama kujituma kwa wachezaji?
Unaweza kwanza, cha kwanza kujituma. Unaweza kuwa na mbinu na zikadunda. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Wanaojua katika mawazo yako au kujua kwako dunia nzima, ni wepi wanaojua mpira duniani? Ni nchi gani?
Na okay.
Ni nchi gani? Nijibu.
Nchi ambayo inafahamu mpira.
Namuuliza huyu.
Okay, Brazil.
Brazil. Yes. Kuna kocha wa Brazil aliyepata mafanikio nje ya Brazil. Alikuwepo Scolari. Alikuja Chance, aliondoka. Alikuwepo Zico, alipenuliwa Japanese kwa mabilioni, alishindwa. Sio kila profesa anaweza kufundisha. Kuwa na CV kubwa sio kujua kufundisha. Sio madokta wote wanaofundisha. Alikuwepo Pereira, alikuja South Africa kwa mabilioni, alishindwa. Kwa hiyo wanaujua lakini kufundisha hawawezi.
Na kocha Mwenda umezungumza hivyo, lakini tunamuona ama ukiwasikia mashabiki wengine ama wadau wengine wa michezo wanasema kikosi cha Simba kwa muunganiko hamna muunganiko mzuri sana, mpira hauvutii, ila jitihada za wachezaji binafsi zimekuwa zikiwabeba wachezaji wa Simba na tumeona wakiweza kuqualify kwenda katika hatua robo finali ya kombe la shirikisho na hata kwenye ligi wanaongoza ligi. Jitihada gani pengine ambazo unazitaka mpaka hivi sasa wachezaji hawajazionyesha licha ya kuwa katika nafasi nzuri kwenye michuano wanayocheza?
Unajua ni kwa nini? Naenda kukuchambulia mchezaji mmoja baada ya mmoja. Tunapoanza na beki, unamuona Chemano ni makosa anayoyafanya. Unamuona Kapombe sio mkabaji ile title, sio mgongaji, sio tackling. Unamuona Shabalala ni mchezaji anayejua kukunja cross lakini sio nganganga chuma chuma. Unanielewa hiyo? Hafiki. Sasa unapokwenda kumwangalia Abdulrazak anatumia akili kuliko nguvu. Unanielewa hapo nimekwambia nyuma. Bado hatujawa na sita mvunjaji, sita mgumu, sita wa kubana mipira yote kama alipokuwepo Tadeo Lwanga, alikuwepo marehemu Mafisango. Hizo ndio six kiungo. Kiungo haruhusu pale juu kukapenya chini wala nini, ili mabeki wa relax wachukue mpira kiurahisi. Hilo ni tatizo lilopo. Tunakwenda kwa Kibu Dennis, unaona jasho analotoa, unaona alichokifanya katubeba mara ngapi, unaona Ateba.
Unanisikia ninavyoambia hivi?
Nakusikia.
Umemwona Ateba jasho analotoa? Hakati tamaa. Sasa watu kama wale unapokuwa nao, unataka timu ifanye mashambulizi. Namwambia Ateba usirudi kuja kutafuta mpira. Lakini kocha wetu anajua kujilinda zaidi kuliko kushambulia. Kwa wachezaji wetu wanatumia kazi nguvu kubwa sana. Ateba anarudi, mimi namwambia Ateba simama mbele. Mpelekeni mpira. Usirudi kwenda kukaba. Ateba anaenda kukaba, anatoa pasi, anakimbia apewe anyoshe. Unaona hata mabao tuliyofunga shirikisho. Ateba kuna mpira aliuchukua yeye mwenyewe kwa juhudi zake, akataka ipige darizi ndefu, ikamkuta huwa iko kwenye reli, kaunganisha. Yote ni juhudi. Umemwona Kibu Denis alivyoweza kuwagaragaza, alivyoweza kuonyesha ukubwa wake na kujituma kwake. Si mchezaji laini, hiyo ndio inayotakiwa.